Allan Okello ni mchezaji mzuri.
Okay.
Nadhani nafasi yake bora ni attacking midfielder, second striker, na ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kuleta tija kwenye timu yoyote ile ambayo anacheza.
Okay.
Nadhani watu walipata kumuona kwenye CHAN kwa uzuri zaidi akiwa anaisaidia timu yake ya taifa Cranes.
Yes. Yeah.
Sijui sana kuhusu kujiunga na Simba kwa sababu cha kwanza nadhani Simba imetimiza ile orodha ya wachezaji wa kimataifa, na so far the only player ambaye hajaweza kuitumikia timu katika michezo ya kimashindano ni Mohamed Bajaber ambaye alikuwa kwenye majeraha na majeraha yale yamepona, kwa sababu katika hizi games za friendlies za ambazo Simba amecheza, kwa mfano hii ambayo walicheza na JKT na wakashinda kwa goli 6, nilimuona Bajaber akiwa moja kati ya wachezaji ambao walipata dakika, na I'm not so sure kama Simba watakuwa na haraka ya kuachana naye kwa sababu ya majeraha, kwa sababu pia nafahamu kiasi cha fedha kilichotumika kumsajili.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Okay.
Kwa hiyo sidhani kama watakubali kupata hasara ya namna hiyo.
Yes.
Na nafasi anayoicheza Allan Okello, wapo watu tayari pale Simba.
Okay.
Yuko Neo Maema, yuko Morris Abraham, yuko Jean Charles Ahoua. Wote hawa ni watu ambao wanacheza katika position ambazo anazicheza Allan Okello, kwa maana ya second striker nyuma ya mshambuliaji ama namba 8. Kwa hiyo as things stand hakuna uhitaji mkubwa wa Allan Okello, kwa sababu pia unapima kwamba muda ambao utamsajili, je, atakupa kitu ambacho anaweza kukupa kwa muda ule? Hapana. Mchezaji kama yule ni bora umsajili ukiwa unajua kabisa kwamba ataenda pre-season na timu, atapata muda kuzoeana na wachezaji wenzie, alafu ndio atakupa kile ambacho unataka akupe.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nitashangaa sana kwanza nikiona amesajiliwa. Sio kwa sababu sio mchezaji mzuri, hapana.
Yeah.
Nitashangaa kwa sababu Simba tayari ina watu katika ile nafasi ambao bado inahitaji kuona kitu kutoka kwao, and then ndio wafanye maamuzi kwamba bana, fulani anafaa, fulani hafai. Unajua timu inavyojengwa, moja kati ya vitu ambavyo vinatokana na pressure ya mashabiki ambavyo vinaendelea kwenye hizi timu zetu ni ingia toka ya wachezaji.
Yeah.
Mchezaji siku zote lazima umpe muda.
Ni kweli.
Sasa unapomsajili mchezaji, ukiangalia kwa miaka kama 5 ama 10 iliyopita, kumekuwa na hii tabia yani kwamba mchezaji anakuja miezi 3, 4, 6, mwaka anaondoka.
Anaondolewa sawa.
Sasa mara nyingi ni hasara ambayo klabu inapata kwa sababu wachezaji wa nje wanagharamikiwa vitu vingi sana, kibali cha kazi, kibali cha ukazi, sijui umlipe mwenyewe in dollars, umlipe wakala wake, ni vitu vingi ambavyo vinakuhitaji wewe ukimsajili mchezaji wa namna ile uwe umejiandaa kumpa nafasi, uwe umejiandaa kwamba huyu mtu inabidi nimpe muda wa kuadapt, kwa sababu sio kila mchezaji atakuja na kukupa unachotaka kutoka kwake kwa haraka haraka.
Yeah. Kabisa. Yeah. Ndio. Anazungumzwa sana Neo Maema kutokea pale South Africa, ni kwamba kama si Bajaber kuondoka basi Maema huenda akaondoka ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kisha bwana mdogo huyu kutokea pale Uganda Okello ndio asajiliwe ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi nataka kusikia kutoka kwako, hivi ni kweli Maema anaweza kuwa na kiwango cha chini kuliko Okello kwa miaka hivi karibuni ama siku za hivi karibuni? Na ni kweli kama ikitokea hivyo anaweza kawa mbadala sahihi wa Maema pale Simba?
Mimi ninachofahamu ni kwamba Neo Maema na hata Bajaber uliyemtaja wote wana mikataba. Bajaber kasaini mkataba wa miaka 2, Maema amesaini mkataba wa mwaka mmoja.
Ndio.
Sasa kama unawaondoa kabla mkataba wao kuisha, maana yake kuna hela inabidi ilipwe ambayo ni nyingi.
Yeah, lazima uvunje mkataba. Yes.
Kwa hiyo pia na kitu kingine, ukimleta Allan Okello hakuna maana kwamba eti yeye atakapofika tu pale pale pap ataanza kufanikiwa. Kwa hiyo mimi siuoni wepesi wa Simba kwanza kuachana na hao wachezaji walioko, kwa sababu ni gharama na inamaanisha kwamba klabu itakuwa imepata hasara ya, lakini pia Hakuna garantia ya huyo Okello mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi hii naitreat kama tetesi tu ambayo haina ukweli wowote.
Sawa. Mimi nataka sasa tutazame pale klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Jeffrey, dirisha dogo hili la usajili Januari litakuwa wazi. Ukitazama vizuri kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, unafikiri kwenye dirisha dogo kuna haja ya Simba ya kufanya maboresho yoyote kwenye kikosi chao, kuanzia nafasi ya goalkeeping mpaka kule mbele kabisa kwenye safu ya ushambuliaji?
No, mimi sidhani kama kuna addition inahitajika.
Okay.
Unajua, narudia tena kauli yangu.
Yeah.
Sisi mashabiki tumezizoesha hizi timu vibaya.
Okay.
Tumezizoesha hizi timu kwa sababu ya kuwajaji wachezaji wakati mwingine bila hata ya kujua mpira unavyokuwa.
Yeah.
Tumezoea sisi mashabiki kuona mpira uswahilini, labda kwenye ndondo ambako mchezaji anaweza akatoka Temeke, mwingine akatoka Ilala, mwingine akatoka Kurasini, mwingine akatoka mkoani.
Yeah.
Unakuja unawapa mpira wanacheza. Sasa mpira kwenye ligi hauko hivyo.
Okay.
Mpira kwenye ligi lazima ukubaliane na ule mchakato wa kwamba vitu vinachukua muda. Sasa matokeo yake ni kwamba tunaamini kwamba mchezaji akifeli tu ama asipoonyesha, basi ile nafasi itakayopatikana ya dirisha la usajili pale pale anatakiwa aondoke mchezaji. Kwangu mimi vitu havipaswi kufanya kazi namna hiyo.
Okay.
Bado nasisitiza kwa sababu Simba pale, kwa mfano ukiangalia kuna mtu kama Bajaber bado hajaonekana kabisa.
Yeah.
Kuna mtu kama Neo Maema, mimi sijaona mechi ya Simba ambayo Neo Maema ameanza na kumaliza dakika 90. Sawa. Kuna mtu kama Mwalimu Selemani, sijaiona bado mimi mechi ya dakika 90 ya Mwalimu Selemani. Sawa. Ukiangalia kuna wachezaji, kwa mfano mimi natamani sana siku nione Simba wanachezesha pacha ya Kante pamoja na Kamara kwa pamoja.
Okay.
Sawa. Kuna siku mimi natamani sana kuiona pacha ya labda ya Kamara na Semfuko.
Yes.
Umeelewa? Kuna siku natamani sana kuiona Simba ambayo itakuwa na Duchu huku Kapombe amepumzika. Sawa. Kwa hiyo hao wote ni wachezaji ambao wako ndani ya timu bado hawajapata hiyo nafasi.
Yeah. Yes.
Semfuko hatujamuona kwa dakika 90. Sawa, na ni mchezaji ambaye anasajiliwa with national interest pia kwa sababu ni mchezaji ambaye anaingia katika pool ya wachezaji wa timu ya taifa.
Okay.
Sasa kama hao tu walioko hujawatumia ipasavyo, where do you get guts za kusema kwamba tutafute mtu mwingine dirisha dogo? Umeelewa?
Yes.
Kwani tulitegemea tumuone Semfuko lini? Tulitegemea tumuone Mligo lini? Tulitegemea tumuone labda mtu kama Neo Maema lini? Kwa hiyo kwenye msimu huu wanatakiwa wapate nafasi, wajitafute, waingie katika mfumo wa timu na waweze kuwa na msaada kwenye timu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hii mentality ya kwamba dirisha dogo inabidi mimi sikubaliani nayo. Mimi sio shabiki wa namna hiyo. And I'm saying this kila mtu akiwa anafahamu mimi ni shabiki wa Simba, lakini ni shabiki ambaye najielewa na nautambua mpira.
Yeah.
Kwa hiyo I'm not in a rush ya kusema kwamba eti bwana mimi tayari nimeshamchoka Bajaber, tayari nimeshamchoka Soa, tayari nimeshamchoka Mpanzu.
Yeah.
Hapana, mpira uko hivyo.
Ndio. Kwako sasa ujio wa mwalimu mpya Pantev ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na namna ambavyo ameiongoza klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi kifupi, unafikiri mwalimu huyu ni sahihi kwa klabu ya Simba na namna ambavyo anaiongoza anaweza kuifikisha nchi ya ahadi, ama bado kwenye benchi la ufundi la Simba ukitazama vizuri labda kuna marekebisho kidogo yanatakiwa ili Simba iwe bora?
No, unajua kwa vichache ambavyo nimeviona kwa kocha Pantev na timu aliyokuwa anaifundisha kabla ya Simba vinatosha kuniaminisha kwamba akipewa muda pale Simba anaweza kufanya vizuri, kwa sababu aina ya wachezaji anaokutana nao Simba ni wachezaji bora zaidi ya wale alioacha kule Gaborone.
Yeah. Okay. Ndio.
Lakini pia Simba itampa platform kubwa zaidi kwa sababu Gaborone sio timu kubwa kama Simba. Platform kwa mfano ya dabi ya Kariakoo, kushiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani ukiangalia mpira ambao walikuwa wanaucheza Gaborone unakutamanisha uone kwamba huyu kocha siku akikutana na timu ambayo ni ya level ya juu kidogo tu ya hii anayofundisha nini kitatokea.
Yeah.
And that's what has happened. Ukiangalia sasa hivi yuko Simba amepata nafasi ya kuingia kwenye hatua ya makundi ambako tutaiona timu.
Ndio.
So ni kitu kile kile tu kwamba tumpe muda tuone by the end of the season anaweza kuachieve nini, kwa sababu ni kocha mzuri.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Bwana ni Jeffrey huyo mchambuzi wa masuala ya